Yes, kiukweli kumekuwa kuna comment nyingi, watu kwanza wakisifia Wasafi Festival mwaka huu, lakini pia wakilalamika kwamba kiingilio kidogo, kama yanafanyika mambo makubwa kuliko kiingilio. Lakini mimi nadhani kama tasnia yetu ilipo ipo katika kuonesha ina uwezo kiasi gani wa kufanya vitu kuliko kutaka kwenda kuwaminya watu chini. Unajua eh? Sasa mimi wito wangu ni wito kwa makampuni zaidi, kwa sababu unajua unapoanza kufanya revolution ya kitu ukitaka tena kwenda kuwaminya na audience yenyewe hai make sense. Lakini makampuni nadhani wote sasa wanaona tulivyokuwa tukizungumza kwamba Wasafi Festival mwaka huu itakuwa tofauti ije kufanyika, na watu wanaona na wenyewe wanakiri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi mazuri sana. Kwa makampuni sasa ni wakati wao wa kuleta biashara zao, tushirikiane. Ukiangalia pale Wasafi Festival unaona kuna makampuni tofauti tofauti, na kila mtu ajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba anapata airtime anayostahili, anapata, kwa sababu kampuni inapokuja kushirikiana na sisi, sio tu inakuja eti yeye hela zake eti wewe utumie hela zake, hapana. Lazima na kupitia ile shughuli inafaidikaje. So tunajitahidi kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha kama anapata return inayostahili. Kwa makampuni ije iwekeze zaidi ili hawa wanamuziki na wapate, kwa sababu watu wanatumia gharama ambazo wewe mwenyewe hata uliandaa tamasha unaona, kwa yale nilowalipa hawa kiukweli jamani hawa wanatoa hela zao za mifukoni. Kwa hiyo tunatamani watu waendelee kulipwa vizuri zaidi, tunatamani tufanye mambo makubwa zaidi. Makampuni ije yatuwezeshe zile show za kusubiria wananchi kulipa kwa uhalisia wa maisha ya Kiafrika. Ukisema usubiri hela mlangoni ni uongo sana. Kwa sababu ukiangalia jukwaa tu lina cost hela nyingi sana. Jukwaa na mambo yanayofanyika kusafirisha watu, gharama za mambo tofauti tofauti. So wawekezaji, na tunashukuru pia Pepsi kikweli mwaka huu ametuwezesha sana, tofauti na miaka yote toka tuanze. Kiukweli. Na makampuni mengine tunawashukuru. Yes.
Si ni mmoja kati ya watu pia ambao tumezunguka mikoa yote Wasafi Festival. Tumeona vitu vya kitofauti kuanzia transportation, stages na vitu ambavyo vinafanyika. Wasanii wamekuwa wabunifu sana.
Kweli.
Lakini kulikuwa na kitu kimoja, lakini pia hapo hapo tuzungumzie issue ya Pepsi. Tumeona Diamond kuna baadhi ya mikoa kulikuwa hamna vinywaji vingine ambavyo vinaingia, zilikuwa zinaingia Pepsi tu. Ni kuonesha jinsi gani ambavyo Diamond alikuwa anajaribu ku brand sponsors wao.
Sasa.
Kupitia issue hiyo Diamond, kuna baadhi ya watu wanaomba. Tumeona kila mkoa Wasafi Festival inapoenda wasanii wanakuwa wale wale, aidha wanapungua kidogo au wanaongezeka kidogo. Watu walikuwa wanataka kuona wasanii tofauti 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 kila mkoa ili kuwe na vibe tofauti. Na sasa sijui hiyo imekaaje.
Sasa ukiangalia katika wasanii wanaenda wana rotate, lakini kiuhalisia ni ngumu sana kuacha wasanii ambao kule wamefanya vizuri ukawachukua watu just tu kwa sababu eti tunataka kubadilisha watu. Na sisi tulitangaza before kama tunakuja kwenye Wasafi Festival, kila msanii ajitahidi kuweka mawe. Na sisi kama chombo cha habari media tulisema pale, sasa hivi nyimbo zote zinazotoka hazitopigwa tu, zitapigwa high rotation kubwa kwa sababu tunaelekea katika festival. Kwa kila mtu atoe nyimbo zake, wasanii watakuwa kwenye peak katika huo msimu, wataingia Wasafi Festival. Sasa mimi niwaambie kama festival bado inaendelea, tutakuwa tuko mkoa 4, tuna mikoa zaidi ya 10 kabisa. Watu waendelee kutoa nyimbo zao, waendelee kufanya vitu, wanakuwa wanaingia taratibu taratibu. Ukiangalia sasa hivi wanaoenda Mbeya ni tofauti. Umeona kama Rayvanny tukua naye Sumbawanga, unaona sometimes anakuja Jemeli, sometimes anaingia Ben Pol, sometimes anakuja, yani wanakuja watu tofauti tofauti kiukweli, na mimi nawashukuru wasanii wote wameipokea. Haichukui Wasafi Festival eti kama sawa Wasafi, lakini ni swala la tamasha letu wa Tanzania. Hata the way wanavyo perform, hata tunavyozungumza, yani watu wamepania kuonesha Watanzania tuna talent kiasi gani. So wasanii wengine tofauti tofauti tutaendelea kuwaona, yani wasisitize watu waweke mawe, waongeze mawe.
Sasa Diamond hapo kulikuwa na issue ya jenda. Pia watu wanalalamika kwa nini wanamuona Zuchu tu kila mkoa.
Sasa unajua wakati mwingine ratiba za wasanii nao tuongee ukweli, wanakuwa watu tayari washakuwa na ratiba zao, lakini tujitahidi kuwaingiza wasanii wote tofauti tofauti. Na wasanii tunawapigia simu pia waje katika tamasha, wasiletee pozi. Ukiletea pozi mimi nakukata tu. Unaelewa? Kwa sababu hata usipokuwepo sherehe utajaa. Sasa wasanii tuweke flexibility ili wote tushiriki. Shauri sisi tunatamani tuweke wasanii tofauti tofauti sana sana sana. Yes.
Karibu Bongo 5, tunamalizia jamani.
Swali langu lipo kwa Pepsi.
Kwanza hongera Diamond.
Sababu ya zilikuwa nje ya uwezo kuchelewa. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wakati wote mmekuwa mko na sisi katika shida na raha. Na miongoni leo wakati tunaanza press yetu ilikuwa ni miongoni mwa hizo kidogo shida kidogo, lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, asanteni sana. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu SBC, zangu wa Pepsi, tufikisha miaka 5 tunafanya kazi pamoja, lakini sio tu mitano, mitano ya mafanikio. Najua kama mwanamuziki kitu chochote tunachoshirikiana nacho kisipofanya vizuri kwangu mimi na kweli naharibia hata career yangu. Lakini nimepartner na watu waliokuwa sahihi na hawajaniangusha, na sio wao tu pekee yao, lakini wateja, mashabiki, wadau, kila mtu kuhakikisha kwamba anaifanya Pepsi kuwa ndio kinywaji nambari 1 nchini Tanzania. Ni heshima kubwa kwangu, heshima kwa partner zangu na kushirikiana nao, na kwa sababu hiyo tumekuja na kampeni mpya, chupa yetu mpya ya mililita 350, mwamba wao. Kama alivyosema kiongozi wangu hapa, kwa nini tunaita mwamba? Kwa sababu hichi kipindi chote imekuwa inatawala, imekuwa ndo soda nambari 1, kinywaji nambari 1, ambapo kiukweli na kwa kipekee tuwashukuru sana nyinyi kwa sababu kufikisha taarifa zenu kwa watu waweze kujua uzuri wake, ubora wake. Imerahisisha pia hata kinywaji chetu kuwa kinywaji ambacho kinaongoza, kinanywewa na watu wengi sana tofauti tofauti. Watu wengine wakijaga hapa wanaulizaga vinywaji vingine nchi hamna. Naambia kwa nini? Wanauza, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya tena vifikiki kama wanaofikia sisi, hawana bahati ya kupendwa, kukubalika kama inavyopendwa Pepsi. So mimi nashukuru sana Pepsi, wananiheshimisha. Hata wakijaga wageni sometimes wakifika tu pale mibango inachafukaga kwanza, yani wageni wangu wakifika hapa mishuzi wanatetemeka. Unajua Simba kweli Simba. So nawashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi. Na leo kidogo nime disappoint, nimechelewa kufika hapa, mtaniwia radhi do partner hizo wakati mwingine shida na raha. Lakini tukia kufika maeneo saa 11:30 alfajiri leo kwa shughuli kidogo. Kimekuja kujoin na hapa, tutoka hapa tunaenda kufanya food shoot yetu nyingine. Na niwapongeze kingine ndugu zangu wa Pepsi kwa sababu inapofika katika kufanya promotion hawana mchezo. Yaani wewe unasikia raha kwenye kufanya kitu, awareness inakuwa kubwa kwenye kuandaa kudili. Mara nyingi mimi nikiwaga na press lazima nitapost, nitaandika kesho na press. Sikuwa na pressure kupost kwa sababu najua kabisa Pepsi washamaliza kila kitu. Na kweli nimefika hapa kila kitu. So nawashukuru sana na ndugu zetu wa mtaani. Sasa tumeleta mililita 350. Sio kila mtu anataka ile soda likawa kubwa, sasa mtu anataka kumkwama mtu sasa. Kidogo unakunywa ukimaliza, unachukua na nyingine na nyingine na nyingine.